Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli hii ya EV Elieza Ngiruke TV. Nimepata simu kutoka sehemu mbalimbali. Nashukuru sana kwa sababu inaonekana ni watu wengi ambao mnaendelea kufuatilia mafundisho haya. Niendelee kukukaribisha tu kusubscribe, pia kucomment na kushare na kulike channel ili uwe wa kwanza kupokea mafundisho ambayo yataendelea kutolewa. Ni kushukuru ndugu yangu Johnson ulioko pale Zambia, ambaye pia umekuwa mfuatiliaji wa karibu sana na tumewasiliana muda mrefu sana, na wengine watazamaji wote wa channel hii, wote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nikukumbushe tu kuweza kusubscribe channel, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kulike, na nikuache na neno kutoka Zaburi ya 44 mstari ule wa 5, nasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Ukiwa na nguvu za Mungu, jua kwamba wale watesi wako wote watakwenda kuanguka na wale wanaokupinga watakwenda kukanyagwa. Kwa nini? Kwa sababu unayo nguvu ya Mungu wako aliye hai. Na usijaribu kushindana na adui hata siku moja kwa namna ya mwili, kwa sababu vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali ni vya kiroho. Kwa hiyo tutawezaje kushindana katika hiyo vita tukiwa na nguvu? Na ndio maana nimekupa hiyo Zaburi ya 44 mstari wa 5 kwamba kwa nguvu zako tutawashinda watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka KKKT usharika wa Ituha. Nikukaribishe sana kwa mawasiliano. Unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo hapo ambazo nimeziweka hapo chini ya maelezo, na kwa shida mbalimbali, maombezi na maombi, tutaweza kushirikiana pamoja kuweza kumwomba Mungu wetu, naye Mungu wetu ni mwaminifu, atasimama, atatusaidia. Nikutakie siku njema, lakini nikukumbushe kama huja subscribe hiyo channel yetu ya EV Elieza Ngiruke, lakini pia turn on notification kwa taarifa zingine. Nikutakie siku njema. Jua kwamba kwa nguvu za Mungu utawashinda watesi wako, na kwa jina lake utawakanyaga wale wakupingao. Mungu akubariki na Mungu awe nawe. Amen.